Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya muda na wakati kama huu popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivi karibuni star wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania katika record label ya Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB, Diamond Platnumz alizungumza wazi, aliweka wazi juu ya kutoshiriki katika tuzo ambazo Tanzania saizi tumeanza kusikia zinaanza kurudi tena, ambazo zitatolewa na moja kati ya wizara husika. Sasa mwimbaji ambaye anajulikana kabisa na ni maarufu nchini, Diamond Platnumz, ambaye aliweka wazi kabisa katika moja kati ya interview ambazo alizifanya kwamba yeye hatokuwa tayari kujihusisha na tuzo hizo. Sasa mwimbaji nyota muziki wa taarabu nchini Tanzania, Mzee Yusuf, ambaye pia ni moja kati ya viongozi wa Baraza la Sanaa Tanzania, ameonyesha kusikitishwa na kutokubaliana kabisa na kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuzungumza kwamba yeye anakataa wala hatoshiriki katika tuzo zilizoandaliwa na serikali kupitia baraza hilo la sanaa na utamaduni, yani BASATA. Mzee Yusufi amedai kuwa ni vema kwa msanii kama Diamond Platnumz kushiriki tuzo hizo ili kutoa hamasa kwa mamia ya vijana ambao wanatamani kuwa wanamuziki kama yeye. Kauli hii imekuja siku chache tu kama ambavyo nilivyokujulisha kwamba baada ya Diamond kueleza kwamba yeye hatotamani kushiriki katika tuzo hizo zilizoandaliwa na serikali, akidai kuwa anapenda zaidi tuzo za kidigitali, lakini pia aliongeza kwamba kama alinyimwa mrabaha, je, itakuwaje kwenye tuzo? Anasema kama serikali design, kama kwa watu ambao walielewa ni kama hakukubaliana na serikali kwa kile ambacho alifanyiwa, kwamba alinyimwa tuzo, kitu ambacho alinyimwa mrabaha, kitu ambacho yeye hakuona kama kiko sawa, na alisema kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye hawezi kushiriki ama hatamani personally anajiondoa ni kwenye hizo tuzo. Alisema wazi kabisa kwamba yeye hatoshiriki kwenye hizo tuzo, so ni vema wasanii wengine waende, lakini wengi walitafsiri kwamba hiki ni kama kususa hivi ambako Diamond Platnumz amekufanya. Sasa msanii nguli mkongwe na wa muda mrefu Mzee Yusufu, ambaye tunafahamu katika wafalme wa taarabu nchini Tanzania, huyu tunamweka, ameweka wazi kusikitishwa na swala hilo. Amesema miongoni mwa watu ambao kiuhalisia alichokisema ni kweli kwamba wanaweza kawa wanatia hamasa kwa wasanii wengine wachanga wanaochipukia ni watu kama kina Diamond Platnumz. Mtu akiona ameondoka na tuzo 3 4 inampa nguvu kwamba kumbe na mimi naweza nikapambana nikafika hatua fulani. So alichokisema Mzee Yusufu ni sahihi kabisa, japo kwa yeye Diamond Platnumz alisema hajajua hizi tuzo zitatolewa kwa namna gani. Ingekuwa ni za kidigitali basi yeye angeamini. Anasema huku ni ngumu sana kwa sababu watu ambao wanatoa hizo tuzo wanatoka pia katika ni moja kati ya wadau wa vituo vya habari, vyombo vya habari ambao wanasema wanaweza kawa wanatoa tuzo kwa kutizama watu usoni. Vipi Diamond Platnumz akishinda tuzo nyingi, je, watampa? Anasema ni bora yeye katika tuzo zingine za nje huko ambazo anaamini hata hata akibeba tuzo nyingi zaidi bado haitoleta wivu wa namna yoyote ile, yeye bado atapambana, lakini pia anajua kabisa anaweza kasimama. Alitolea mfano Drake kwamba Drake aliwahi kuchukua tuzo nyingi kabisa lakini bado akapewa zote. Sasa iweje ama inakuwaje kwa Bongo mtu anaweza kawa anakunyima tuzo kisa tu umechukua nyingi kwa wivu tu ambao hauna maana. Anasema kwa bora yeye asishiriki kabisa kwa sababu anaamini atawaumiza wasanii wengine. Sasa hii imekuwa inapingwa na watu wengi sana kwenye hii kauli ya Diamond Platnumz kwamba ni vitu ambavyo yeye hakutakiwa kusema hivyo kwa sababu Akisema ni kama kuwaumiza wasanii wengine, ni kwamba yeye ni bora zaidi kuliko wasanii wote, na hili yeye mwenyewe kalithibitisha kabisa kwamba kwa Tanzania hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kashindana naye. Kwa hiyo ili asiwaumize, anaona bora yeye asishiriki hizo tuzo, huku akisisitiza kunyimwa mirabaha. Ni kweli kwa namna moja ama nyingine ana haki ya kulalamika, ni kweli ana haki ya kulaumu, lakini sidhani kama ni vema sana kutoshiriki. Lakini pia Mzee Yusufu hivi karibuni alisikika akiweka wazi kabisa namna ambavyo anauona ushindani wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Aliweka wazi kwamba yeye kipindi hicho Isaac Joti maarufu kama Iza Isa ambaye alikuwa anaendesha bendi ya Five Star, anasema ni moja kati ya watu ambao walitoka kwake na baadaye watu wakasema anashindana naye, lakini kitu alichokifanya ni juhudi na bidii. So aliweka wazi kwamba moja kati ya njia ambayo Harmonize anatakiwa kuifanya saizi kwa Diamond Platnumz, akiingia kwenye mapambano apige za uso na apige kisawasawa, akimaanisha kwamba yuko upande wa Harmonize na ana support kile anachokifanya, lakini pia haamini katika watu ambao wanawaza kuwagombanisha. So hii kitu ikawa ni issue ambayo imegusa hisia za watu wengi sana kwamba yes, kumbe Harmonize anachokifanya kucompete ama kupambana na Diamond Platnumz si kosa, kwa sababu inampa nguvu ya kukua na kufanya vizuri zaidi. Sasa je, ili sakata la yeye kukwepa ama kutoshiriki katika tuzo ina maana gani? Inaleta impact gani katika kiwanda cha burudani na michezo kwa ujumla, lakini pia sanaa? Ndio kitu ambacho amekisema moja kati ya wawakilishi wa Baraza la Sanaa nchini Tanzania, Mzee Yusufu. Unajua ni moja kati ya viongozi katika baraza hilo, akizungumza na kuweka wazi kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni kwamba sanaa haihitaji mchezo hata kidogo. So wamepinga vikali na wamelaani kitu ambacho amekifanya. Ni kama kuondoa ile hamasa kwa baadhi ya watu ambao wanazihitaji hizo tuzo na wanatamani, huku malegend wengi, wakongwe wengi wa muziki nchini Tanzania wakiipongeza serikali, huku wakisema inakuja kuongeza hamasa kwa wasanii kufanya vema zaidi. Vipi ndugu mpenzi mtazamaji, mimi naamini kabisa mawazo bora na yenye tija hasa kwa wadau wa burudani yanatoka kwako. So nini maoni yako juu ya hili ambalo linaendelea, lakini pia unaonaje katika siku za hivi karibuni? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Vipi hizi tuzo Diamond Platnumz kuzikataa, unahisi yuko sahihi? Ndio kitu ambacho natamani sana nikione. So acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification ya Hatua TV with you everywhere.